So glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Sema amen. Sema amen kubwa. Naomba uchukue nafasi ukae kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Asante praise team. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli niseme lililoko moyoni, watu wa vyombo, Mungu awabariki. Hebu wapigieni makofi. Hakika unajua ukishika mic alafu unaona raha. Mungu awabariki kwa kweli. Basi naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wa Mungu kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Mungu ametupenda akatupa tena nafasi kwa ajili ya utumishi huu. Basi mshike jirani yako, mwambie karibu mbele ya madhabahu ya Mungu ili apate kutuhudumia. Amen. Nitakuwa na matangazo machache tu, zaidi ni DVD. DVD ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 ile ya mkesha ya seti imetoka. Kwa hiyo utajipatia nakala pale, usikose. Nilitamani tungegawana hapa haraka haraka, lakini naamini ya kwamba tutatoka vizuri na pale wahudumu watatuhudumia vizuri. Amen. Usikose, ni ya muhimu kwako. Basi nimuinue mwalimu na kumwalika tena kwa ajili ya mkutano na semina hii ya mahali hapa iliyojaa upako wa Mungu na nguvu ya Mungu inaendelea kuwahudumia watoto wake.
Kanisa, haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue tena kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango ule wa pili. Tutasoma kuanzia mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 27. Kitabu cha Yoeli mlango ule wa pili mstari wa 21 tutaishia ule mstari wa 27. Nami ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Ee nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yatatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu unatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkaufurahie, kamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwaonyesha mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza, na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu ya kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kumuhimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Naomba tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni njema ambayo umetupa kwenye maisha yetu. Hatuzoei madhabahu hii, e Bwana, kufika mahali hapa. Tunaona ni papya kila siku. Sema nasi upendavyo katika Roho Mtakatifu, na ijulikane kwamba umetokea kwa ajili ya kutusaidia kwenye maisha yetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Naomba tumpe Yesu makofi mengi mengi na vigelegele jioni ya leo. Naomba tupungiane namna hii. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Katika jioni ambayo Mungu ametupa, tutaendelea tena na kile ambacho tulianza asubuhi, na tutaendeleza yale ambayo Mungu anataka kuendelea kusema nasi, japo tutakuwa na muda mrefu kidogo leo wa maombi. Kuna mambo mengi ambayo lazima tuyasukume katika maombi kuhakikisha ya kwamba lile kusudi la Mungu linasimama kwenye maisha yetu. Urejesho wa wakati ulioliwa. Urejesho wa wakati ulioliwa. Urejesho wa wakati ulioliwa. Asubuhi wakati tunaendelea kutafakari, tuliweza kutazama mambo kadhaa juu ya somo hili kwa habari ya wakati, umuhimu wa kuombea wakati na majira katika maisha yetu. Na leo tukiwa tuna kipengele kidogo ambacho kinatuongoza kinachosema urejesho wa wakati ulioliwa. Na tumesoma kitabu cha Yoeli. Tunaposema wakati ulioliwa, haimaanishi ya kwamba huo wakati haujapita. Ni wakati ambao umepita, lakini haukuzaa matunda, haukuwa na mafanikio. Lakini huo wakati umepita, hujazaa matunda wala hakukuwa na mafanikio. Na tunachotaka tuone pia tunaposema wakati ulioliwa, ni jambo pia ambalo linatujulisha kujua ya kwamba wakati unaweza kuliwa. Mwambie jirani yako, wakati unaweza kuliwa. Na kama wakati unaweza kuliwa, vipo vinavyoweza kula huo wakati. Kama wakati unaweza kuliwa, vipo vinavyoweza kula huo wakati. Tuliposoma kitabu cha Yoeli mlango wa pili kuanzia ule mstari wa 21 mpaka mstari wa 27, ni mahali ambapo Mungu anatangaza tumaini jipya katikati ya hili taifa baada ya kupita katika kipindi kigumu sana. Ukisoma Yoeli 1:4 utaona Biblia ikiwa inasema kilichosazwa na nzige walikula parare, kilichosazwa na parare walikula madumadu, kilichosazwa na madumadu, hakuna kitu ambacho kilibaki pale, kila kitu kiliisha. Na sababu ya mambo yakafanyika jinsi yalivyofanyika ni kwa sababu ya dhambi zilizofanywa na lile taifa. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa magumu sana, maisha yao yalikuwa mabaya, wakawa wanafanya vitu havifanikiwi, mpaka na sadaka zikazuiliwa kwenda kanisani. Sababu Biblia inasema makuhani na Walawi wanaomboleza. Kwa nini? Kwa sababu sadaka za unga na sadaka za amani zimezuiliwa kuja kwenye madhabahu. Tunachotaka tuone, maisha haya watu yalikuwa ni magumu sana. Mungu alipokuja katikati yao baada ya kujibu maombi yao, walipoomba toba, Biblia inatuambia hapa ya kwamba anaanza kutangazia nchi, anaiambia nchi usiogope, watu wa nchi wasiogope, wala wanyama wasiogope. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana anapoenda kuirejesha au anapoenda kuwarudishia miaka yao iliyoliwa, anapoenda kuwarudishia miaka yao iliyoliwa, maana yake ni kwamba amani, ile heshima iliyokuwa imepotea inarudi. Maana yake ule ukame uliokuwa unaonekana, Mungu analeta tena uzima katika ile nchi. Yale machozi waliokuwa nayo, Mungu anawafuta machozi yao na kuwapa tena furaha kwenye maisha yao. Kule kutokusonga mbele na kutokuwa na maendeleo, Biblia inatuambia hapa utafurahi na kushangilia. Na hapa ananiambia nanyi mnatajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli na ya kuwa mimi ndimi Bwana. Na Biblia inasema hiyo miaka imeliwa na nzige, imeliwa na parare, imeliwa na madumadu, imeliwa na tunutu. Asubuhi wakati tunazungumza, unapoona neno nzige, unapoona neno tunutu, hapa Mungu anazungumza habari ya roho mbalimbali ambazo zinaweza zikayala maisha ya mtu. Na tunaposema atairejesha roho ya nzige, ukitaka kujua nzige au roho ya nzige inamaanisha nini, tafakari nzige au fuatilia nzige wanafanya nini. Nzige wakitokea mahali popote huwa wanayamaliza mazao yaliyopo. Biblia inatuambia wakati wameachilia mapigo, wakati Mungu anaachilia mapigo kule kwa Misri, angalia kilichotokea kwao. Wale nzige walipotokea walikula kila jani la nchi, walikula kila jani la mmea.
Ile nchi ikabaki katika hali ya ukame. Ninachotaka ujue ni kwamba nzige kazi yao wanakula vile ambavyo tayari vimeshaota, vile ambavyo tayari vinakaribia kuja kwenye maisha yako. Nzige kazi yao ni kuvipukutisha visije kwenye maisha yako. Sasa anaposema ni sawa na mtu ambaye kwa mazingira ya sasa unaweza ukasema nzige ni kama kitu ambacho kinaiba, ni sawa na kitu kinachoiba ambacho Mungu ameshakupa kwenye maisha yako. Kwa wale mnaoelewa kwa haraka, ushaelewa kwamba tunazungumza habari ya chuma ulete hapa. Pungiane kama mnanielewa, kanisa la Bwana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Unamaliza kufanya kazi yako vizuri, anakuletea mtu change, anaomba mtu change, alafu anaondoka na hela yako. Nakwambia baada ya maombi Mungu akishakurudishia, hakuna chuma ulete kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu tunajua Bwana akirejesha miaka yako, akirudisha miaka yako iliyoliwa na nzige, hata hao chuma ulete hawataona hela yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Parare tulisema parare ni roho ambayo inafisha fikra za mtu. Ni roho ambayo inafisha fikra za mtu. Maana yake ni kwamba hauwi na wazo ambalo linaongeza kile ulicho nacho. Parare kama nzige wamesaza kitu, parare inadumaza kilichopo, inaharibu kile kinachokuwepo. Kwa hiyo inachotakiwa ujue ya kwamba roho ya parare lazima ikuachie kwa jina la Yesu kama iko kwenye maisha yako. Mimi sijui iliyopo, lakini Bwana anakujua vyema. Anajua ya kwamba una roho ya nzige, anajua labda una roho ya parare. Roho ya madumadu ni magonjwa yanaachiliwa, magonjwa ambayo yanatoa fedha na emergency mbalimbali ambazo zinachukua hela ambayo imeshaingia kwenye maisha yako. Roho ya tunutu ni kufanya kitu na kuweka kwenye mfuko uliotoboka toboka. Tasoma huko kwenye Biblia kadri tunavyoendelea kwa habari ya wakati, tuone mifano ya watu ambao walirejeshewa nyakati zao. Kuna wakati ambao unapata fedha unaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Mwambie jirani yako, kuweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Tunaenda kuziba hayo matundu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaporejeshewa miaka yako iliyoliwa na tunutu, maana yake Bwana anarekebisha mfuko wako wa akiba ukae sawa. Anarekebisha mfuko wako ukae vizuri. Usiweke kitu alafu kisizae matunda kwenye maisha yako. Usiweke kitu kikapotea. Lazima uone kazi uliyoifanya kwa kazi ambayo Bwana amekupa kuifanya kwenye maisha yako. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa haya tuliyazungumza asubuhi, ndio maana nimerudia haraka kidogo. Lakini sasa hivi nataka tuone mifano ya watu waliorejeshewa miaka yao kwenye Biblia. Tutaangalia mifano mitatu tu, alafu tutaingia kwenye maombi. Leo nitazungumza kidogo sana. Sikia nguvu ya Mungu imetufunika. Nataka tukaombe muda mrefu hapa. Ambao mko tayari kuomba, hebu tupungiane mikono namna hii. Nataka tuombe muda mrefu wa kutosha leo. Yale ambayo tunayaona kwenye maisha yako ambayo shetani anapambana nayo, shetani ashindwe na maashera wake kwa jina la Yesu. Tunataka tuone mifano mitatu tu ya watu kwenye Biblia ambao walirejeshewa miaka yao baada ya miaka yao kuliwa kwa muda mrefu na kwa sababu tofauti tofauti. Mtu wa kwanza nataka tumuone Mfalme Nebukadreza. Nataka tuone Mfalme Nebukadreza kwenye kitabu kile cha Danieli mlango wa 4. Tuone Mfalme Nebukadreza kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 4. Tasoma mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 25. Danieli mlango wa 4, tutasoma ule mstari wa 23 alafu mpaka mstari wa 24, alafu tutaruka tutasoma wa 33 mpaka 34, alafu tutaruka tutasoma wa 36, alafu nitaeleza kidogo. Danieli 4:23 anasema, tena kwa kuwa mfalme ulimuona mlinzi naye ni mtakatifu akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi pamoja na pingu na chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji na umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni hata nyakati saba zipite juu yake. Hebu tuseme hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii: e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu, aliyemjia bwana wangu mfalme, Ya kuwa atakufukuza mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatia maji ya umande wa mbinguni, na nyakati saba zitakapopita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki na ufalme wa wanadamu, na humpa yeye amtakaye awaye yote. Ukisoma mstari wa 33 na 34 anasema hivi, anatuambia saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Ukisoma mstari wa 36 anasema basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na maliwali wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezwa enzi kupita kiasi, nikaongezwa enzi kupita kiasi, nikaongezwa enzi kupita kiasi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza ameota ndoto baada ya kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Sababu ya haya yote yanayoelezewa hapa, Nebukadreza alijaribu kuuchukua utukufu wa Mungu. Alijaribu kukaa kwenye nafasi ya Mungu na kuona yale yote ambayo anayo amepewa kwa uwezo wake, amefanya kwa nguvu zake, sio uweza wa Mungu kwenye maisha yake. Akawa anataka kuichukua nafasi ya Mungu. Akaota ndoto ule ufalme wake umeangushwa na kikabaki kisiki. Maana yake kile kiti cha ufalme hakikuondolewa, lakini mfalme akaondolewa kwenye nafasi yake, akaenda kuwekwa makao yake yakawa pamoja na wanyama mpaka nyakati saba. Maana yake anazungumza habari ya miaka ile saba ambayo alienda kukaa na wanyama huko mwituni. Biblia inatuambia kwamba aliishi huko maisha mabaya, nywele zake zikawa mbaya, akawa anakula majani ya kondeni. Biblia inatueleza siku hiyo ambayo ndio mwisho wa hiyo miaka saba, Mungu akamrejeshea tena enzi yake, akamrejeshea kupita kiasi, kupita kiasi. Maana yake ni kwamba alipoirejesha miaka yake ambayo ilipotea, Mungu alimrejeshea double double. Mungu akumrejeshea Nebukadreza kwenye nafasi yake kwa utukufu kama ule aliyokuwa nao kwanza, ila alimrejeshea kwa utukufu zaidi ya ule aliyokuwa nao. Kwa nini? Bwana akirejesha miaka yako iliyoliwa na nzige, ni lazima akupe na bonus ndani yake. Nao nielewa, tupungiane mikono namna hii. Tenda kunielewa tutakavyoenda kuomba. Nebukadreza akasema, akarejeshewa enzi yake, mawaziri wakarudi, maliwali wakarudi, akazidi kupata ile heshima kuliko ile aliyokuwa anaipata mwanzoni. Ninataka niwaambie wapendwa, Bwana anaporejesha miaka yako iliyoliwa na nzige, na kuambia hata mawaziri na vile vitu vya thamani kwenye maisha yako, Bwana atavirejesha kwenye maisha yako, atahakikisha vinarudi. Vile ambavyo vilikuwa vimepotea atahakikisha vimerudi tena. Anasema atarudisha katika enzi sana, atarudisha katika enzi sana kuliko mwanzo. Wapendwa, haleluya. Tumwangalie mtu mwingine ambaye alirejeshewa na yeye miaka yake. Huyu Nebukadreza, sababu iliyomfanya akafukuzwa miaka 7, alitaka kuchukua utukufu wa Bwana. Lakini tunaye Ayubu ambaye lilikuwa ni jaribu kwenye maisha yake. Ayubu lilikuwa ni jaribu kwenye maisha yake. Ukisoma Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu mlango wa 42 ule mstari wa 10. Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10 anasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo mara ya kwanza, kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana akarejesha double, alirejesha double. Kuna miaka ya Ayubu iliyopotea wakati anapita kwenye lile jaribu. Na kwa mujibu wa maelezo ambayo tumesoma kwenye Biblia kabla mlango wa 42, Tumeona jinsi ambavyo Ayubu alipita kipindi kigumu sana kwenye maisha yake na mambo ambayo alikutana nayo. Kwa siku moja mali zake zote zimeisha. Kwa siku moja watoto wakaondoka. Kwa siku nyingine moja mwili wake ukaharibiwa, akaanza kuishi maisha magumu. Na Biblia inatuambia katika hayo yote hakumtenda Mungu dhambi hata kidogo. Ayubu aliishi maisha yanayompendeza Mungu katika kipindi chake chote. Ndipo ikatokea siku moja ambayo Bwana aliurejesha uteka wa Ayubu. Maana yake alirudisha ile miaka yake. Hakuirudisha kwa namna ya kawaida, alimpa dabo dabo kuliko mwanzo. Mwanzo alitoka kama alikuwa na ng'ombe 1000, maana yake akapewa ng'ombe 2000. Kama alikuwa na ngamia 500, akapewa ngamia 1000. Kwa sababu gani? Bwana akiurejesha uteka wako unarudishiwa na bonus. Hebu tupungiane namna hii, kanisa la Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda jambo la mfano wa tatu, naomba nielezee kidogo jambo hili. Unajua tunapozungumza hapa, usiwaangalie hawa watu kama ni story ilikuwa imeandikwa kwenye Biblia. Maisha ya kwako inawezekana kabisa kuna maeneo ambayo kwa kweli ukiyatazama unaona kabisa kuna maeneo ambayo maisha yangu na miaka yangu imeliwa. Na unapotazama namna hiyo unaweza ukafikiri ya kwamba pale ulipoishiaga ndipo ambapo Mungu atakurudisha. Sio Mungu tunayemwabudu. Mungu tunayemwabudu hakurudishi ulipoishia miaka uliyopoteza. Atakupeleka unapotakiwa kuwa sasa hivi. Mungu hakurudishi ulipoishia miaka 5 labda iliyopita. Yeye atakupeleka anapotaka uwe sasa hivi. Mwambie jirani yako sasa. Mungu harudi kukurudisha. Labda kwa mfano uliishia nafasi fulani, uliishia kwenye kiwango fulani cha kimaisha, akikurudisha akaanzia kwenye kile kiwango ambacho uliishia kipindi kile, na miaka yote iliyoisha hajasema kitu cha namna hiyo. Anasema akirejesha atakurejeshea na enzi nyingi, akirejesha atakurejeshea na utukufu mwingi, akirejesha atakurejeshea mara mbili kuliko mwanzo. Nataka niwaambie wapendwa katika Kristo, no matter ni miaka mingapi, as long utagundua ya kwamba miaka yangu ililiwa. Nataka niwatangazie kwenye madhabahu hii, tuna upako wa urejesho jioni ya leo. Tunao hapa jioni ya leo yule ambaye Bwana amemkusudia jioni ya leo akarejeshewa miaka yake. No one atakayeweza kuzuia Bwana atakapokutokea jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu tuangalie watu wa Hagai. Tuangalie watu wa Hagai. Alafu tutaishi hapo, tutaenda kuomba. Tuangalie watu wa Hagai. Fungua kitabu cha Hagai mlango wa kwanza. Kitabu cha Hagai mlango wa kwanza. Hagai mlango wa kwanza, ule mstari wa 2 mpaka mstari wa 7. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 7. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana likanijia kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huo ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Sikia mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Hii ni hatari zaidi. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamjajazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Angalia mstari wa 6 mpaka wa 9. Angalia mstari wa 9 mpaka wa 6. Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hagai 2 mstari wa 9, mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazishika hizo mbingu na hii nchi na habari ya nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa Na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Hagai wamesema huu sio wakati wa kumtolea Bwana, huu sio wakati wa kufanya, wa kujenga nyumba ya Bwana. Biblia inatuambia Bwana akawakasirikia. Kuna miaka yao pale katikati ililiwa kwa namna ambayo si ya kawaida. Walikuwa wanalima lakini hawapati kitu, wanapanda vingi lakini hawavuni. Biblia inasema wanakunywa lakini kiu yao haishi. Biblia inasema wanakula lakini hawashibi, wanapata mishahara wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Maana yake tunaona hii burden ambayo walipita kwenye kipindi fulani hivi cha maisha. Lakini hawa watu wakajirudi, wakaenda kukata miti, wakajenga nyumba ya Bwana, wakaenda kukata miti, wakaomba toba. Baada ya kuomba toba wakafanya kile ambacho hawakufanya. Bwana akawatokea kwa namna ya tofauti tena, akawaambia sasa nataka niwaambie, mahali hapa nitaparejesha tena, mahali hapa nitapafanya tena upya, nitasemesha nchi, nitasemesha bahari na nchi kavu, nitaiambia habari yenu ya kwamba mnatakiwa kufanikiwa. Na akawaambia ya kwamba fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, vyote vyatoka kwangu, na utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Utukufu uliokuwepo mwanzo ulikuwa kiwango fulani, baada ya Mungu kurejesha utakuwa ni utukufu wa kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka niwaambie kanisa jioni ya leo, upo upako hapa, ndio maana sitaki kuongea sana. Upo upako hapa ambao kuna maisha yalipotea muda mrefu, kuna miaka yako ilipotezwa muda mrefu, haijalishi ililiwa na roho gani, lakini tutasimama na Bwana jioni ya leo kuhakikisha ya kwamba hiyo miaka inarudi kwenye maisha yako na uzao wako na familia yako, na ikirudi irudi na utukufu wa hali ya juu. Utukufu wa kwanza ulikuwa ni chini, lakini utukufu utakao kurudia kwenye maisha yako, Bwana akujie kivingine jioni ya leo, aje kwa kiwango cha tofauti. Acha akakuinue Bwana mwenyewe, acha Bwana akakupiganie kwenye hilo eneo, acha Bwana akakutetee jioni ya leo, kwa sababu anaenda kurejesha hiyo miaka iliyokuwa imeliwa na nzige. Haijalishi ni nzige, haijalishi ni parare, haijalishi ni tunutu, haijalishi ni madumadu, lakini tunao ufunguo jioni ya leo. Jamani, natangaza tunao ufunguo jioni ya leo ya kwamba miaka yako inaenda kurudi. Miaka hiyo tunang'ang'ana na Bwana. Hebu mnaonielewa tupungiane namna hii. Sio tu kukutangazia, lakini tunataka wote tuvae viatu jioni ya leo kusema enough is enough. Tunasimama kwenye nafasi kumwambia Bwana, hapana, rejesha miaka yetu iliyoliwa na nzige, yatosha. Utukufu wa sasa wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa maisha yako utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Uliondoka hapo kwa aibu, ulikaa katika hali ya aibu, lakini nakwambia utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Ulikuwa una heshima kabisa, ulikuwa unaheshimiwa kidogo, lakini nataka nikwambie utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Wanaopokea ni wale.
Wanasema enough. Ni wangapi ambao wamefika hapo unasikia hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako? Gonga na jirani yako mwambie mpaka kieleweke hapa. Sijui ni wangapi ambao mnanielewa. Nataka niwaambie kanisa, upo upako hapa. Ipo nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye hiyo shida. Ipo nguvu ya Mungu ya urejesho. Ninaona nguvu ya Mungu ya urejesho, ya urejesho. Na bahati mbaya, haijalishi huo mwaka wako uliliwa wapi, haijalishi huo mwaka ulibanwa wapi, nataka niwaambie yupo mfalme ambaye anaenda kupita na kukurejeshea utukufu ulioupoteza kwa jina la Yesu. Hebu tupungiane, mpe Yesu makofi mengi mengi. Hapana, haiwezekani. Haiwezekani uendelee kubaki hapa, haiwezekani. Itakuwa sasa tunamwabudu Mungu kwa namna gani? Kama Mungu wako atanyamaza, sitamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unamtafuta Mungu kwa bidii, sawa, haujaweza kukaa kama jinsi anavyotaka, lakini angalau hicho kidogo basi akitumie ili apate kukutoa mahali ambapo umekwama. Tunajua Bwana kabisa ya kwamba hatujaweza kusimama upendavyo, lakini hicho kiwango kidogo tunachokikujua, hebu Bwana tusaidie kwa neema yako, na tunatangaza neema ya Bwana ya kututoa na kurejesha miaka yako iliyoliwa na nzige wanaopokea. Endelea kupokea mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Gonga na jirani yako, mwambie kuna nguvu ya urejesho. Mwinjilisti, kuna watu ambao kujenga imekuwa issue na nyumba zao zimeishia kwenye misingi, wengine zimebaki kwenye lenta. Not after this prayer. Mjanielewa? Not after this prayer. Baada ya haya maombi, tunachoenda kuomba sio ninaenda kukuombea, tunajipeleka mbele za Bwana na upako wake uliotufunika. Haijalishi hiyo miaka yako iliyoliwa na nzige, umeanza hiyo nyumba muda mrefu, umeanza hizo process muda mrefu, una hilo wazo muda mrefu, umekuwa ni mwongeaji tu ulifanya, sio baada ya haya maombi. Kanisa, haleluya! Na walioandikiwa kufa waseme ni mzima kwa jina la Yesu. Hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Tusimame, tusimame. Nitaongea sana. Naomba tusimame. Rapoko ya Masaya. Naomba tusimame. Unasikia kuja hapa mbele, wewe njoo tu. Unasikia kusonga hapa mbele, wewe sogea mpendwa. Sogea hapa, lakini kaa kimaombi. Usisogee kuombewa, sogea kuomba. Kwa damu ya Yesu. Praise team mara moja. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu tunapoimba hii chorus.
Hakuna popote,
Kaya masiki.
hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, kweli hakuna
Hakuna Mungu. Imba kwa kumaanisha kwa sauti kubwa kabisa. Kuna ndiyo Bwana.
kweli hakuna,
Yes Lord. Hakuna Mungu kama wewe.
hakuna,
Hakuna
hakuna, oh, hakuna,
popote. Hakuna mwenye ishara kuu.
hakuna, Kwa Roho,
Saka ya baba ni kwa Roho Mtakatifu.
ni kwa Roho, oh, si kwa majeshi
Ndio kapo ya basaka aje Yawe kapo kasayaba
wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho.
ni kwa Roho Mtakatifu.
Hizo nguvu za giza, nguvu za giza, kwa jina lake Yesu, lake Yesu, hizo nguvu za giza
Ndio, imba kwa kumaanisha, inua mkono wako juu. Zimeshindwa. Yeah. Kwa jina la Bwana Yesu, nguvu za giza zimeshindwa.
zimeshindwa kwa jina la,
Kwa jina la Bwana Yesu.
oh, si kwa majeshi, si kwa
Imba tena, wala sila rapoko ya basaya bota ni kwa Roho Mtakatifu,
wala silaha, ni kwa Roho, ni kwa Roho, oh, si kwa majeshi
si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha, ni kwa Roho. Hizo nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa.
zimeshindwa kwa jina lako Yesu.
Kaya bosaka, jina la Bwana Yesu.
Oh, hizo nguvu za mapepo zimeshindwa.
Ndio kapa ya basa za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Inua mkono wako juu pale ulipo, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuja mbele za uso wako, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umesema nami, umesema na maisha yangu, nami nimejitathmini na nikaona ipo miaka kwenye maisha yangu iliyoliwa, nami ninasimama kwenye madhabahu hii. Sikia maombi yangu e Bwana, sikia kuomba kwangu e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeachilia upako wako na uweza wako wa kunitoa na kunirejeshea miaka yangu iliyoliwa kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema nilipofanya uzembe, nilipofungua mlango shetani akapata nafasi. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba unisamehe Bwana kwa damu ya Yesu, ili ninaposogea shetani na maajenti wake wasipate cha kunishtaki. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kwenye nafasi yangu kama mfalme. Ninadai, ninadai miaka yangu, miaka yangu iliyoliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, anza kudai hiyo miaka yako, anza kudai hiyo miaka yako. Ni kazini kwako, ni miaka yako kwenye maisha yako, anza kudai. Nataka nisikie watu wake wanaomba. Ukiwa naomba, omba, omba, omba mahali ulipo. Usikubali ukanyamaza, usinyamaze. Ninadai hiyo miaka yako mama, nadai hiyo miaka yako dada, ninadai miaka ya dada huyu, ninadai miaka ya dada huyu, ninadai miaka yake kwa damu ya Yesu. Miaka hii 7, miaka hii 4, miaka hii 5, miaka hii 8, miaka hii 10, Ninaidai, ninaidai kwa damu ya Yesu, ninaidai, naidai, ninaidai miaka, ninaidai miaka kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, dai, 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 omba. Rapoko ya baba baba, ripako ya basaka, ripako rabasaka, rapoko rabasaya. Ninaidai miaka, ninaidai miaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaidai miaka, ninaidai miaka kwenye ndoa yako, ninaidai miaka kwenye kazi yako, naidai miaka kwenye kampuni yako, ninaidai miaka kwenye shule yako, kwenye elimu yako, ninaidai hiyo miaka, ninaidai hiyo miaka. Rabu, yabu, riabu, riaba, ekayoba, ekayapa, ekayapa, yapakaya, yapa ya baba baba, rapokoya, ripa ya basaka. Ninaidai, ninaidai. Inaidai hiyo miaka, inaidai hiyo miaka kwenye ofisi yako, inaidai hiyo miaka kwenye biashara yako, inaidai hiyo miaka kwenye kampuni yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, katika shule yako, katika maisha yako, inaidai hiyo miaka kwenye uzao wako. Riapa, riapako, rapakaya maso. Ninaidai kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu. Inua tena mkono wako juu. Sema kwa damu ya Yesu. Sasa tamka kwa sauti kabisa. Sema kwa damu ya Yesu. Miaka yangu iliyoliwa na nzige, na nzige irejeshwe, narejeshwa, inarejeshwa kwa damu ya Yesu. Na roho ya nzige kwenye maisha yangu, toka, toka, fire, fire. Haya, kemea hiyo roho ya nzige, kemea, kemea, toka, achia, toka, achia, achia maisha ya baba. Roho ya nzige, roho ya kutawanya, roho ya chuma ulete, roho ya chuma ulete, rapokoyaba, wewe, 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 fire, fire on you, kabasaya bakota, ripapa, roho ya chuma ulete, ni moto ulao, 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 ni moto ulao. Tunawasha, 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 wanaungua, wanaungua na masara, fire. Kaya baba baba, ndio, achilia moto, achilia moto namna hiyo, achilia moto, choma hiyo roho ya nzige, ikuachie roho ya chuma ulete kwenye duka lako, kwenye fahamu zako, roho ya chuma ulete kwenye kazi zako, kwenye mishahara yako, toka, toka, toka. Kaya basiriaba rimasha. Hebu inua mkono wako wa kushoto juu. Hapa kwenye hilo ya chuma ulete hapa. Hapa kwenye hii. Inua mkono wako wa kushoto juu. Yes. Ninaruhusu moto upite. Fire on you. Naruhusu moto wa Yesu upite. Haya, ondoka na mashara wako. Haya, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Roho ya kuhamisha mali za huku kwenda kwa huyu, mali za huku kwenda huku, mali za huku kwenda huku. Wewe, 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 wewe. Fire out. Ni moto ulao. Tunadai, tunadai, tunadai. We roho ya nzige, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia, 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 achia. Roho ya nzige, achia hii familia. Fire! Piga radi ya moto, achia kwa jina la Yesu. Fire on you. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, achia, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya chuma ulete, achia maisha ya familia, achia duka lake, achia biashara yake. Out! Inua sasa mikono yote miwili juu, sema roho ya parare, achia maisha yangu, madu madu, toka, tunutu, fire, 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 fire. Aya, kemea hizo roho, kemea roho ya parare, kemea roho ya madumadu kwenye maisha yako, kemea roho ya tunutu kwenye maisha yako, roho za magonjwa hizo zikuachie, hali ya kutindikiwa fikra iachie maisha yako, toka. Ripa ya basaka, ripa ya basaya, ripa ya basaka, rapoko ya masaka.
Rapokoramasa, Rindaramoshanta, Rikandarabosika, Ripakarabosa, Kanta ya Masaka, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, kemea, kemea, kemea. Unajua unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na magonjwa, watu wanaumwa umwa ovyo nyumbani kwako. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho kwa damu ya Yesu. Kemea, iachie, inaachia, inaondoka, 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 inaondoka. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Pingeni shetani naye atawakimbia. Rapakoyaba, ripayababa, riabababa, riapakorabasa, rapakorabasa, ripakaramosaka, ramandorobosa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kemea, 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 usinyamaze, usichoke. Ndio maana leo tuko mahali hapa, ndio maana tuko mahali hapa. Kemea hiyo roho kabisa, kemea hiyo roho ya parare kabisa, kemea hiyo roho ya parare kabisa, hiyo roho ya parare kabisa, hiyo roho ya parare kabisa, hiyo roho ya parare kabisa. Ria bakora basaya, riandere bokora masiki, riandara mosaya makora. Ndio, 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 ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Rika bashantaramasi, rika baba baba, ria baba. Ninaona nguvu za Mungu zikipita, ninaona magonjwa yakiondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Fikra zinafunguliwa, fikra zinakombolewa, fikra Riapakayabosa, riapakorobosa, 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 riapakorobosa. Inua tena mkono wako juu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fikra zangu, fikra zangu, kiweza shika kichwa. Fikra zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kuniweka stress, ya kunitia stress, ya kunifanya nisiwaze vyema, nisione vyema, toka! Fire! Toka! Achia ufahamu wangu, achia fikra zangu. Aya, kemea hiyo roho. Wewe mwenyewe unajua hilo eneo una shida gani, kemea kabisa. Tunaikataa roho ya kutindikiwa, hali ya kuwa confused. We reject all disorganization kwa jina la Yesu Kristo. We reject all confusions kwa damu ya Yesu. Tunakataa hali ya kutindikiwa, hali ya kutindikiwa, hali ya kukosa cha kufanya, hali ya kushindwa kuona kama Mungu anavyotaka uone. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kwa damu ya Yesu. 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 Enyi ambao mmepewa kazi ya kushughulikia, inua sasa mkono wako juu tena, usichoke. Ndio maana tuko hapa kuomba. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho zote za kimizimu mnazofuatilia maisha yangu, toka, toka. Inua mkono wako hivi hivyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mizimu, ewe mzimu wa bibi yake, mzimu wa babu yake, umemfuatilia sana kwenye maisha yake, ukafikiri ya kwamba haitafika mwisho. Leo tunakutangazia ni mwisho wako kwa damu ya Yesu. And we command you out. Fire! Ndio, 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 ni moto, ni moto.
Hawatasoma, watasoma na watafaulu, watafanikiwa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watasoma wewe, tunasema watasoma, tunasema atasoma, watasoma watoto wake, tunasema watasoma, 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 ndio, ndio kabisa, watasoma, ndio, watasoma, watasoma kwa jina la Yesu. Ni moto, ni moto, watasoma, watasoma, ndio, wataolewa na wataoa na watapata watoto wa kike na wa kiume. Biblia inasema hapata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwamba hawatafanikiwa kwenye maisha yao. Tunasema hivi, watafanikiwa. Inua hivi hivyo, naona moto unapita, usiogope. Ukisikia ndani yako kushukuru, wewe endelea kushukuru. Kuna nguvu inapita. Kama kuna kitu kinakusumbua, kama sio wewe, utaona tu pamekaa vizuri. Lakini kama kuna kitu chochote cha kimizimu ambacho kinasumbua maisha yako, hakitabaki kwenye huu moto wa Roho Mtakatifu ulioko mahali hapa. Sikieni enyi mizimu, mmesema kwamba hatafanikiwa kwenye maisha yake, mkasema mtahakikisha mmemfilisi. Tunasema hivi, hatafilisika mtu hapa, hatafilisika, hatafilisika. Haya, na maashera wako, fire! Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Watoto wake hawataomba mikate, watoto wake hawataomba mikate. Nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa damu ya Yesu. Mama na dada uliyeko hapo, unaweza ukashika tumbo lako kwa mkono mmoja, mwingine inua juu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, chochote ambacho mmekiachilia kwenye tumbo hili kwa ajili ya kufisha maisha yao, moja, fire, toka kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia uzao wake, achia uzao wake. Ndio, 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 ndio. Na ukiwa umeshika namna hiyo na wakina baba, omba, achilia moto baba, achilia moto. Ni moto, ni moto kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo ni moto, kwenye hilo tumbo ni moto. Fire on you. Ni moto la kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo ni moto. Waashera ambao mlikuwa mmekamata hili tumbo, nataka hili tumbo libaki hivi, hata baki kama alivyo, hata baki, hatapata watoto wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume. Ah, ni moto, ni moto, ni moto. Dada usiachie, wala mama usiachie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mliotumwa kukamata hili tumbo, mliotumwa kukamata hili tumbo, wewe, wewe, fire out! Ni moto, ni moto, ni moto, paka kule nyuma, paka huko kwenye YouTube, kila mahali ni moto ulao, kila mahali ni moto ulao. Achia tumbo lake, achia tumbo lake unalolitumia kuvuruga ndoa yao, unalolitumia kuvuruga maisha yake, unalolitumia kuvuruga maisha yake, ninakupiga kasi hapa, kaya mosata hapa. Ndio, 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 uachie tu, fanya haraka, fanya haraka, ondoka, ondoka. Mzimu wa bibi yake unayefuatilia ili tumbo lake, hatafanana na wewe, hatafanana na wewe. Huyu sio wa jina lako, ninambatiza katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hana jina lako huyu, hana jina lako. Unafuatilia ili jina lako, hana jina lako huyu, hana jina lako huyu. Ninabatilisha hili jina, ninabatilisha hili jina. Nyinyi wewe, wewe, ninabatilisha hili jina. Hana jina lako, hana jina lako. Ninabatilisha hili jina, hana jina la kwako, hana jina lako wewe, wewe, wewe. Ndio, ni moto unapita, moto unapita, moto unapita, unaponya mpaka watoto wako mama. Wakina mama wote, inua na mkono wako mwingine juu kwa nguvu kabisa. Inaponya mpaka uzao wako, mpaka watoto wako wa kike wanapokea uponyaji wao, wanapokea uponyaji, wanapokea uponyaji. Na yale maashera mabaya yalikuwa yanawafuatilia, roho za kimizimu, roho za kiganga na kichawi, fire on you. Amen. Pe Yesu makofi mengi mengi. Pe Yesu makofi mengi mengi. Kabla sijakuombea, alafu tu nikutamkie kile ambacho natakiwa nikutamkie kwenye madhabahu hii. Kaya masira mando. Yes Lord.
Kabla sijakuombea nikutamkie kile ambacho natakiwa kutamkiwa kwenye madhabahu hii. Mungu ananipa kuomba na watu ambao umeanza nyumba muda mrefu hujamaliza, na uko mahali hapa au ni ndugu yako, unaweza ukaja kwa niaba yake hapa mbele. Sogea mara moja. Umeanza nyumba muda mrefu sana, haiishi. Haiishi. Na kama hauko mahali hapo unaweza ukarudi tu taratibu katika uwepo wa Bwana. Lakini kama unahusika na ili ombi ambalo tunaenda kuliomba, baki hapa hapa. Sogea mara moja. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Hakikisha unayebaki hapa umeanza nyumba, au ni ndugu yako, au ni wazazi wako. Alafu nyuma yao watasimama watu ambao wamesisitiza swala la kujenga kwa baba pale nyumbani. Hataki. Kila kitu anafanya, lakini ukimwambia swala la nyumba mnagombana. Sogea huku mbele. Yaani ukiongea tu swala la nyumba pale nyumbani hapaeleweki. Sogea hapa mbele mara moja. Wote inua mikono yenu juu. Na wengine hata kule nyuma, hata kama umekaa usiogope, inua mikono yako huku mbele. Tuseme wote, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Biblia inasema katika maisha yangu maadamu nakutegemea, nitajenga nyumba nzuri na nitakaa ndani yake. Maana hakuna aliyeacha vyote akakufuata, asiyepata nyumba, asiyepata mali, asiyepata watoto na baadaye uzima wa milele. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasimama kwenye madhabahu hii, nimeishika ile ardhi, nimeishika ile ardhi ambayo ninajenga hiyo nyumba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maroho yote mabaya yanayonizuia kumaliza nyumba yangu, niko kwenye madhabahu hii, nitakachotamkiwa na wewe ndicho kitakachosimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Basi inua mikono yako juu, mliofika hapa mbele na hata wale kule. Na kama ni wewe mwenyewe unataja jina lako, nakupa dakika moja. Taja kama ni wewe unajenga wapi, taja ile eneo, taja ile eneo, na kama ni ndugu yako mtaje. Kwa dakika moja tu, wakati rima shanto yobosia manta, taja ile eneo, taja tu, taja. Kuna kitu Mungu anaenda kuachilia kwa ajili yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia anavyotaja, sikia anavyotaja, sikia anavyotaja, sikia anapopataja, e Bwana, sikia anapopataja na mipaka ya makazi yao. Ulishampa na kiwanja, ameanza na kujenga. Ripa korobosa, rindiriandoromosaya, rapo koromosira, rikiriande kantu, mantaya masaya, payo bosa paramonda, riandesia manto, mandera pasika, payo mosika pako, rianda ripaya masaka, rapo koyapa, rikiriande, rapo kosira mashata. Inua sasa mkono juu niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika hapa mbele, e Bwana, na wameinua mikono yako kuelekea madhabahu, sio kunielekea mimi. Mimi sina cha kuwapa kama sio wewe kuwapa. Nami nimesimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, umewapa neema, ukawapa na viwanja, ukawapa kuanza kujenga. Maana Biblia inatuambia tutajenga nyumba nzuri na tutakaa ndani yake. Tutajenga nyumba nzuri, tutakaa ndani yake. Zipo roho ambazo zimetumwa kwenye hii familia kuhakikisha watu wanabaki kwenye nyumba za kupanga, au wanabaki kwenye hali ya chini ya kutokuwa na makazi, kwa sababu kuwa na makazi ni mojawapo ya kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani na maasera wa kwenye familia zao wanapambana na hali yao ya maendeleo, lakini hawawezi kupambana na madhabahu yako, hawawezi kupambana na madhabahu yako. Tunakuja mbele zako e Bwana, ninaenda kinyume kabisa na roho za kimizimu. Haijalishi zilipata mamlaka wapi, haijalishi zilitoa mamlaka wapi, ninapitisha hapo damu ya Yesu, ninapitisha hapo damu ya Yesu kwenye hicho kiwanja ambacho aliuziwa, Inawezekana ndicho kina matatizo. Ninanyunyuza hapo damu ya Yesu na mipaka yake. Ninaachilia uwepo wa Bwana kwenye hiyo mipaka ya hicho kiwanja ya Bwana. Ninaachilia uwepo wako, ninaachilia uwepo wako ili kipate kulindwa. Waganga na wachawi waliokuja kukaa kwenye mipaka wakachukua mchanga alipomwaga hapa ili wakaufanyie uganga, nasi tunaubeba ule mchanga, tunauweka kwenye madhabahu, tunautakasa na manuizo yake yaliyonuizwa tunayafuta, na maneno alionena huyu mganga akiwa kwenye kona ya kulia ya kiwanja hiki, ninatamka na ninafuta hayo maneno kwa kutumia Waebrania 12 ule mstari wa 24. Urobo sayaba karabaka ya Musa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maneno aliyonenewa na mzazi wake kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya lolote lile, yakafisha maendeleo yake. Ninafunga na kufuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Sasa ninatamka kwa mamlaka tuliyopewa, kwa mamlaka tuliyopewa, pokea nguvu mpya, pokea uwezo mpya. Nenda kafanikiwe kwenye kazi za mikono yako. Nenda kafanikiwe kwenye kazi za mikono yako. Fedha yoyote unayoiweka kama akiba ya kujenga, tunafunga hiyo milango ambayo shetani anaitumia kuichukua hiyo fedha ili usimalizie nyumba yako. Na ninatangaza kwenye madhabahu hii, tunatangaza watumishi wa Bwana kwenye madhabahu hii ya kwamba mwaka huu utahamia kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na shetani sikia na maashera wako, tuliotamka kwenye madhabahu, tuliotamka kwenye madhabahu, mbingu imeshaandika. Mbingu msaidie huyu mama, mbingu msaidie huyu dada, mbingu msaidie huyu baba, mbingu msaidie huyu kaka, hakikisha amejenga ili wapate kujua mbingu zikiamua mtu anaendelea, na sio watu wakiamua mtu ataendelea. Mbingu zikiamua zimeamua, na mbingu tunakusemesha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi, pe Yesu. Haleluya. Ni wangapi mlioko hapa mbele unasikia kuna nguvu imeshuka ndani yako ya ajabu? Nenda kajenge, nenda kajenge. Geukia jirani yako mwambie nenda kajenge, nenda kajenge, nenda kajenge kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi inua mkono wako ukiwa hapa hapa, usiondoke kwanza, na wengine naomba tusimame nikutamkie hilo neno. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, sawa na nilivyoagiza na Bwana kutamka kwa ajili yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu amekurejeshea miaka yako iliyoliwa na nzige, parare, tunutu, madumadu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda ukauone mkono wa Bwana, nenda ukauone mkono wa Bwana kwenye maisha yako, na Mungu atakushangaza. Nami Jehova Nisi ninapiga muhuri haya maneno kwa damu ya Yesu. Ninapiga muhuri unabii huu, na kila aliyepokea kwa imani juu yake utukufu wako ukamzukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu, maana tumepokea katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi tumpe Yesu makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi, haleluya. Naomba turudi taratibu kwenye nafasi zetu. Narudi taratibu kwenye nafasi yako. Na ulioko huko unaweza ukashika sadaka yako njema ambayo unaitoa mbele za Mungu. Tunasubiri ushuhuda wa ajabu utakaoleta kwenye madhabahu ya Bwana. Tena kwa jina la Yesu, kama ramani uliokuwa umejenga ni ndogo, kaongeze hiyo ramani kwa jina la Yesu. Kama ramani uliokuwa nayo ni ndogo, Mungu akuongezee mipaka yako katika jina la Yesu. Shika sadaka yako nzuri mahali ulipo, alafu tutaenda kusogea kumshukuru Mungu. Naomba tusimame. Taomba pia praise tukiimba ule wimbo wa ahadi zako kweli, tuubinafsishe. Tuubinafsishe ule wimbo uwe wa kwetu. Badala ya kusema ahadi zako kweli, tunasema ahadi zake kweli. Kukutegemea Mwokozi. Kukutegemea Mwokozi, tuubinafsishe Uwe ni wimbo wa kwetu. Amen. Kanisa, haleluya. Nisema ahadi zake kweli. Tunataka tumwambie kabisa ahadi zako ni kweli. Naomba inua mkono wako juu ulioshika sadaka. Baba, katika jina la Yesu, mkono huu umeshika sadaka ya imani mno, ya kwamba miaka yetu iliyokuwa imeliwa tumerudishiwa, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu tunayekutumikia, unayejibu kwa moto. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, e Bwana. Amen.
Pokeni sasa baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumikia na kumtegemea siku zote za maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, ukaitwe heri na mbarikiwa. Amani ya Kristo na ufunuo ambao umeachiliwa jioni ya leo ukatembee na wewe siku zote za maisha yako, na siku uje umtukuze Kristo kwa ajili ya ushuhuda, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu mshangilie Bwana aliyekuondoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi tuendelee na mashangilio hayo wakati tunatoa sadaka, na karibu praise team. Niwatakie usiku mwema, tuenende na baraka za Bwana. Tuonane siku ya kesho, Morning Glory.
Jesus. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu nimemwona.